Aliamua kusulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni jioni njema ambayo unaweza ukajitathmini. Haleluya. Nakumbuka ilikuwa kwenye maombi ya siku 40 ya 2011. Haleluya. Bwana tuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Ikiwa kwenye maombi kabla ibada haijaanza, tulikuwa na desturi ya kuwa tunaenda mapema, tunaenda huko chini kwenye chumba cha maombi. Sasa siku moja tukawa tupo hapo tumekaa, tukaanza kuongea juu ya habari ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi wanavyoteseka wakiwa leba. Haleluya. Tupo pale tunaongea, mara sijui ilikuwaje, mimi nikaanza kusema Bwana, sawa uchungu upo, lakini kuna watu wengine ambao wanajifanyisha. Mimi nikawa nasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie. Yesu atuhurumie. Katika niko naongea hivyo, nilisikia kama mkasi nimepitishiwa tumboni hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuambia wenzangu, jamani, kuna nini? Nasikia mbona tumbo linakata kabisa ghafla. Baadaye akaniambia nenda kajisaidie. Nikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atuhurumie. Leo nilivyogundua, nilipokuja kutathmini, nikasema hakika huyu Mungu hazihakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyoenda huko uani, nikajaribu kujisaidia, hamna. Tumbo linauma ambayo sijawahi kuumwa. Yaani nasikia kama mkasi unapita. Nasema kuna nini hapa? Mwana maombi mmoja nikamwambia, wewe mbona mimi tumbo linaniuma ghafla, kuna nini? Akasema siwezi jua. Ibada ikaanza, watu wakaingia ibada. Mimi bado naendelea, labda nichuchumee, yamkini labda kuna kitu ambacho kinanisumbua, lakini haikusaidia kitu. Bwana Yesu atuhurumie. Yaani tumbo liliniuma, nimechuchumaa, kinyesi hakitoki, tumbo linauma, yani nilisweat.
Mwili huu ni hekalu takatifu. Natisha moto. Achilia moto wa Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, achia. Achia mgongo huu. Achia mgongo huu kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Moto, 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 moto. Moto wa Yesu Kristo. Navunja kazi ya ibilisi. Naziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo majini kwa majina yenu, achia mara moja, achia mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa moto wa Yesu Kristo nateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja mikakati yote, mikataba yote ibilisi, mapepo majini kwa majina yenu, achia, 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 achia. Maimu na pepo, achia pepo, achia na kuamuru, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Majini kwa majina yenu. Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Na katakata mikataba ya ibilisi, mikataba yote ya ibilisi kwa jina la Yesu. Achia, achia, nawachoma moto, nawachoma moto, nawachoma moto, nawachoma moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nina moto, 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 nina moto wa Yesu Kristo. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ibilisi, huna uwezo, huna uwezo katika mwili huu, huna uwezo katika mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie awe huru, awe huru, awe huru, awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana Yesu Kristo alidhihirishwa azivunje kazi za ibilisi, kazi ya shetani, magonjwa yote ninayang'oa na kuyatupa nje kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo upate kuteketeza kuharibu kazi ya ibilisi. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, umeweza kuharibu kazi ya ibilisi katika jina la Yesu.